Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United kutokea Mara, ambapo mchezo huu ni wa mzunguko wa 10 katika ligi kuu Tanzania bara. Ifahamike kikosi cha timu ya soka Yanga kinakwenda kucheza na Biashara huku kikiwa kimecheza michezo 9, kimesare michezo miwili na wameshinda michezo 7. Kwa hiyo Yanga Sports Club tunaona ndio timu ambayo inaongoza ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 23 na hawajapoteza mchezo hata mmoja kuelekea katika mchezo huu, kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Mohamed Nasruddin El Nabi ameweza kusema kwamba ni mchezo muhimu kwa kikosi cha Yanga kuendelea kujiimarisha ama kuendelea kujikita kileleni, basi wanahitaji kupata ushindi kwa sababu mchezo huu ndio mchezo ambao utaonyesha mwanga wa wao kutwaa kombe hili la ligi kuu Tanzania bara. Ifahamike kuelekea katika mchezo huu Yanga Sports Club kama kawaida kuna baadhi ya wachezaji ambao watakwenda kuukosa mchezo huu kutokana na sababu ambazo tutakwenda kukuambia. Kabla tujaendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itapata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United, gonga like hapo kisha tuambie kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi katika session ya comment, dondosha maoni yako hapo chini. Sasa ifahamike, hii ndiyo orodha ya wachezaji tegemeo wa kikosi cha Yanga ambao watakwenda kukosa mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United. Tukianza kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye ataukosa mchezo wa leo ni golikipa namba 2 Ramazani Kabwili ambaye amesimamishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga kwa sababu ambazo hazijafahamika, kwa sababu uongozi wa Yanga umeweza kumsimamisha. Ifahamike mchezaji wa pili ambaye ataukosa mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United ni mchezaji Yacouba Sogne ambaye kwa sasa anauguza majeraha ya goti lake na tayari ameanza mazoezi mdogo mdogo. Kwa hiyo ifahamike mchezaji Yacouba Sogne ni mchezaji wa pili ambaye ataukosa mchezo wa leo kati ya Yanga na kikosi cha timu ya soka ya Biashara United. Mchezaji wa tatu ambaye ni tegemeo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni captain ama kapteni mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyu ni majeruhi ama ana majeraha ambayo aliweza kuyapata akiwa mazoezini. Basi ifahamike Bakari Nondo Mwamnyeto siku ya leo ataukosa mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United. Na mchezaji wa nne ambaye ataukosa mchezo wa leo kati ya Yanga na kikosi cha timu ya soka ya Biashara United ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Shomari. Kibwana Shomari naye anasumbuliwa na majeraha ya goti. Kwa upande mwingine, kwa sasa Yanga wana mpango wa kumpeleka Tunisia ili aende kwenda kufanyiwa matibabu aweze kukaa sawa. Basi ifahamike Kibwana Shomari ni mchezaji wa nne ambaye ataukosa mchezo wa leo kati ya Yanga na Biashara United. Na mchezaji wa tano ni Abdallah Shaibu Ninja. Abdallah Shaibu Ninja ni mchezaji tegemeo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambaye anacheza nafasi ya beki wa katikati. Siku ya leo atakwenda kuukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Biashara United kutokana na kuwa majeruhi. Na mchezaji mwingine ambaye ataukosa mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Balama Mapinduzi. Huyu ni amepona lakini bado hajafiti 100% kuweza kuvaana na kikosi cha timu ya soka ya Biashara United. Kwa hiyo siku ya leo atakosekana, ni mchezaji wa sita huyo Balama Mapinduzi. Bwana, hicho ndicho orodha ya wachezaji sita. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni Ramazani Kabwili, mchezaji wa pili ni Balama Mapinduzi, mchezaji wa tatu ni Yacouba Sogne, mchezaji wa nne ni Kibwana Shomari, mchezaji wa tano ni Abdallah Shaibu Ninja na mchezaji wa sita ni team captain anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini habari njema ni kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakar Sure Boy siku ya leo atakuwa dimbani, ni mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Yanga akitokea Azam Football Club. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na orodha hiyo wachezaji wa Yanga kukosekana. Je, itaweza kupelekea Yanga kupata matokeo mabovu? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.